Sasa hivi nitaenda kuwapa nafasi tena walimu wetu kwa dakika 5 5. Alafu baada ya hapo tutaingia katika nafasi ya maswali kati yao. Alafu tutaruhusu pia maswali kwa walimu wa meza zote, na ikitosha nafasi pia huko wasikilizaji wetu mtapata maswali. Kaka yangu Dr. Sulle mara ya mwisho anatoka hapa alisema anakuja kuhubiri Uislamu. Hapa nimkumbushe my brother, ni rafiki yangu sana, ndugu yangu. Hapa tunataka debate, mdahalo wa kielimu, mahubiri. Hata kama ni Mkristo akija Ndacha hapa, kama una nia kuhubiri, nenda kahubiri wapi? Kanisani. Kama unataka kutoa hotuba za kidini za Uislamu au vyovyote vile, tunafanyia msikitini au kanisani. Hapa kulingana na comment ambayo tunapata huko mtandaoni, ambao ni wengi sana wanaofuatilia, wanataka hoja zijibiwe. Niwakumbushe walimu Dr. Sulle na Mwalimu Ndacha. Ndacha, unanisikia vizuri? Wewe usishike simu hapo, nisikie vizuri. Watu wanataka nini? Hoja ijibiwe. Likiuliza swali, mwalimu akipanda wa Kiislamu, kama swali limetoka kwa Mkristo lijibiwe. Na vivyo vivyo swali likitoka kwa Muislamu kwenda kwa Mkristo lifanyeje? Lijibiwe. Kwa hiyo naomba hii meza wenyekiti hapo, shehe wangu hapo na mchungaji. Na tuna bahati kubwa sana leo kuwa na wenye viti ambao ni watu wazima na wana uzoefu na wana vyeo vya kidini. Mungu awabariki sana. Na mnaendesha vizuri. Sijui mnasemaje watu wengine? Mapungufu yako machache, lakini sasa nawasisitiza, naombeni muongoze walimu. Sitaki muwe wasemaji sana, lakini swali likiulizwa hakikisha mwalimu kama ni Mkristo, wewe mwenyekiti wa upande wa Kristo alijibu hilo swali. Vivyo hivyo kwa upande wa Waislamu. Mbogo, nisikilize, nafikiri utapanda hapa pia kwenye hoja, si ndio? Utanyukana na Onyango maana bado mjamalizana. Na ikiwezekana tuwekee mdahalo wenu wawili tu ili mmalize ile mada ya leo. Basi baada ya machache niwarudishie maiki wenye viti. Temkipa nafikiri mko sawa na wasomaji wote mko sawa. Barikiwa mzee wangu sana hapo. Karibu.
Labda kuna kitu tunataka tukirekebishe tu katika maelezo yako kwamba hapo unatakiwa ajibiwe maswali, yani kama vile kuna kitu unakiweka kama vile alichokipeleka Dr. Sulle kama vile ni tofauti. Kama alicho nakazia pale pale kwamba sisi hatukuja kujibu maswali kama unavyotaka Ukristo. Tumekuja kujibu hoja ama kufundisha kwa msimamo wa Uislamu juu ya kumtambua Bwana Yesu kuwa hakufa msalabani. Kwa hiyo hata kama mwalimu atakuwa anatengeneza mazingira tumfuate anakotaka, sisi kama msimamo wetu hauendi huko, tunabaki kwenye mafundisho. Kwa hiyo lazima kwanza hapa turekebishe kwamba sisi tulichokifundisha ndiyo msimamo wa Uislamu. Kwa hiyo hatufundishi msimamo wa Ukristo ama mafundisho ya Ukristo. Kwa hiyo lazima hapa tutofautiane kidogo. Ndio kitu ambacho amekuja kukiweka sawa.
Asante, huo ni wasiwasi wako Dr. Ustazi Mbogo. Siko huko. Kwa sababu mwisho yote Wakristo wana imani kwamba Yesu alikufa na fanyaje? Na kufufuka. Na Uislamu vile vile kwamba Yesu hakufa wala kufufuka. Kwa hiyo lazima hoja ziwekwe hapo. Na ile tofauti, hoja inavyojengwa inajengwa kihalali. Hoja yangu na Dr. Sulle si hiyo. Hoja yangu nilikuwa namkumbusha katika kipengele kwamba anakuja kuhubiri Uislamu, si ndio eh? Kwamba nakazia tujenge mazingira ya mdahalo, si mazingira ya mahubiri. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo nawakumbusha mdahalo wa kielimu.
Hiyo ni kazi ya mwalimu, si yangu mimi. Nimesema kipengele cha kuhubiri. Ndio maana kazi hapa hatukuja kuhubiri. Basi dokta, naomba tuwe kidogo tuendelee na mdahalo. Okay, karibu.
Kaka, kuhubiri ni kufundisha. Kuhubiri ni kufundisha. Ukisikia mtu anahubiri, anatoa mafundisho ya imani yake kwa jamii. Tunachojadili hapa ni imani mbili juu ya kumjua Yesu. Alikufa, hakufa. Mimi nahubiri au nafundisha kwa mujibu wa Uislamu, Ndacha anafundisha kwa mujibu wa Ukristo. Kwa hiyo ukiniambia mimi nikija hapa nijibu hoja, ina maana nataka nizungumze alichosema Ndacha. Natakiwa niwapande imani watu, Uislamu unasemaje, ili watu wajaji fikra za Uislamu juu ya Yesu kutokufa msalabani ni sahihi au sio sahihi. Baada ya hapo ndio nitaangalia alichoharibu Ndacha nikitakiwa kukirekebisha. Mimi najua mjadala.
Okay. Hapa tu Kiswahili fasaha ni kuhubiri si mdahalo. Kuhubiri unahubiri na hakuna maswali. Kwa hiyo naombeni walimu, nasisitiza tena, tujenge mazingira ya mdebate. Swali lijibiwe kulingana lilivyoulizwa, na kama sivyo basi lijibiwe kulingana na mazingira ambayo wewe mwalimu utakuwa umeona sawa kujibu. Basi Mwalimu Ndacha, dakika 5. Mwenyekiti, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tumpe nafasi mtumishi wa Mungu ili aweze kuwa na muda wa dakika 5 kuwakilisha summary ya kile ambacho amekiwakilisha tangu ile asubuhi. Karibu mtumishi.
Asante. Kwanza bado nasikitika kwa sababu tangu nilipoanza kuweka hoja zangu katika mada husika, mwalimu ninayejadiliana naye hajaweza kunijibu hoja zangu. Yeye amesema anawafundisha ama anawahubiria Waislamu, lakini mimi nilikuwa najadiliana na yeye, nilitaka anijibu hoja angalau anigeuze niwe Muislamu kama yeye. Sasa kama nimekushida kwa hoja, itabidi uje tuungane na wewe tuanze kuhubiria watu Yesu alikufa na kufufuka. Hoja ya kwanza niliyoiweka, nilitoa challenge, nikatoa changamoto kwa Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi na katika hadithi za Mtume zilizo sahihi. Nikaomba nipewe dalili ama nipatikane andiko linalosema Yesu hakufa. Karibu tunafunga mdahalo bila andiko hilo kupatikana. Kile ambacho amefanya ni kuja kulalamika akisema ati kuna Yesu alivaa nguo ya sabarao na kuna mwingine alivaa vazi jekundu. Sasa anauliza ni Yesu gani huyu tunayeongelea? Lakini kile ambacho nimejua, kumbe Sulle elimu ya Biblia hana, na kama anayo anasoma Biblia kimusikiti musikiti. Kwa sababu gani niseme hivyo? Yesu alivalishwa vazi la kifalme, ndio wakaanza kumdhihaki wakisema salamu mfalme wa Wayahudi. Ukisoma katika Biblia, vazi la Kiyahudi la kifalme waliokuwa wanavalishwa lilikuwa vazi la marangi. Ndani kulikuwa sabarau, nyekundu na samawi. Sasa yule ambaye alisema sabarau ama yule alisema nyekundu, ni vazi lile lile Yesu alikuwa amevalishwa, lilikuwa la marangi. Ukisoma 28:5 kitabu cha Kutoka. Alafu akaja akasema kuna Yesu aliyesulubiwa saa 3 na kuna Yesu aliyesulubiwa saa 6. Lakini akasahau. Msomaji, hebu nisaidie Biblia ya Kiafrika 15 15 25 kitabu cha Marko. Alafu nisomee hapo fafanuzi. Katika Biblia hilo andiko ukisoma Kiingereza King James Version inaitwa saa ya sita, saa ya tatu. Walikuwa wanahesabu masaa 1 2 3 4, si kama vile unavyohesabu saa hii shule. Kwa hivyo unaposema saa tatu, si saa tatu ile unaangalia wewe, ni saa la tatu. Saa la tatu ni hivyo. Sasa unasema wewe Kisede. Kwanza huyu Kisede ni kama dia alikuwa anategemewa na Sule. Uwezani ama muambie awaachie uone kama kuna kitu taongea. Ni saa la tatu, lakini kwa sababu ni dakika 5, wacha tutapambana kule belebeleni. Abaso, nipe maelezo yake.
African Bible, Marko 15 tafsiri yake inasema saa 3.
Ndio. Ehe. Ndio. Saa tatu.
Kwa tafsiri ya sisi saa ya 3
Ya CCC. Saa ya tatu, si saa tatu. Saa ya tatu, lisaa la tatu. Maana walikuwa wanahesabu 1 2 3 4. Sasa kulingana hapo kuna lisaa la tatu, kuna lisaa la saa sita, kulikuwa na matukio ambayo ilikuwa inatokea. Sasa ninarudi hapo hapo. Naomba katika Qur'ani niliyoitoa, Qur'ani ya Ibn Kathiri tafsiri yake, amesema Yesu aliuawa na Allah siku tatu. Na Allah akamfufua na akamnyanyua. Lakini nilikuwa naomba andiko lipatikane kinyume cha hilo, ya kwamba Yesu hakufa. Kusema hakuuawa si kusema hakufa. Hata Musa hakuuawa, ako hai,
amekufa.
amekufa. Alafu anakuja dai hapana, Mungu hafi, Mungu hafi.
Ndio.
Mimi nasema Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu alimtoa ndio aje afe. Wewe unageuza unasema hafi. Sasa si ukubali ndiye Mungu wako, maana Mungu hafi na Yesu unamtetea hafi. Kwa hivyo ndiye Mungu wako. Lakini sisi tunasema ni mwana wa Mungu, Mungu alimtoa akafa. Kwa hivyo mimi hoja zangu tangu asubuhi mpaka sasa hoja zangu hazijajibiwa.
Asante. Kwa mujibu wa andiko nisomee Ufunuo 22:16. Haraka haraka.
Aya. Inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Endelea. Ndio.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ndio. Ndio. Tulia. Kumbe Yesu aliyetajwa hapa ni Yesu ambaye kwa jina jingine anaitwa ni nyota ya asubuhi. Huyu Yesu wa nyota ya asubuhi ndiyo nani? Kwanza tumjue. Ndiyo Yesu anayetajwa kafa. Huyu Yesu wa nyota ya asubuhi, alfajiri alfajiri, huyu ndio nani huyu? Isaya 14:16
14:12 Isaya.
inasemaje?
Jinsi alivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi alivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi.
Nenda kwenye ufafanuzi, inasemaje?
Ufafanuzi wake, nyota asubuhi, nyota asubuhi imefahamika na mababa wa kanisa kama shetani.
Kwamba takbir kule kule 22:1, huyu anayetajwa hapa kafa ni shetani, sio Yesu. Nyota ya alfajiri ni shetani, sio Yesu. Unaniangalia, nitakutoa roho leo na maandiko. Shetani. Kwa hiyo si Yesu wala si Mungu, huyu ni shetani. Nyota ya alfajiri ni shetani. Sasa waambie watu hapa, kama nyota ya alfajiri ni shetani, mimi sina shida. Si shetani alimuingia Yuda kwa mpango wake ndo akaenda kumuua? Waliuana wenyewe. Yesu bado hajafa. Swali, aya gani ndani ya Biblia Mungu mwenyewe kwa kinywa chake anasema Yesu kafa msalabani?
Waislamu takbir.
Mwenyekiti akionaga Ndacha ametoa haya, ananiambiaga hivi, haleluya. Taki kujibu sasa yeye. Aga mimi nijibu sasa wewe kwa haleluya. Takbir. Leta raha sana. Swali msimamizi wa mkutano ametuambia swali likiulizwa lifanye nini? Likiulizwa swali, Dr. Sulle kauliza hivi, aya gani katika Biblia Mungu anasema Yesu amekufa? Si ndio hivyo msalabani. Mungu anasema, sikiliza tena narudi mwisho. Mungu anasema Yesu akufa msalabani. Watu wa muda, mjibuji anajibu kwa dakika 5. Akishaanza kuongea mnabonyeza muda wenu. Na mpa mwenyekiti, haleluya.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna kila sababu ya kujivunia Biblia kwa sababu Biblia ina majibu yote. Na Roho wa Bwana atakuwa juu ya mtumishi wa Mungu Ndacha. Karibu kwa jibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu ni msiba.
Amen.
Kama kuna msiba ni leo. Yaani ni inna lillahi kabisa. Hebu msomaji kwanza, naomba nimalizane na mahali amesema ni shetani. Kwanza nisaidie 14:12 Isaya. Kwanza unatakikana kuangalia muktadha na maneno yaliyotajwa hapo. Hao ni watu wawili tofauti wametajwa. Hebu soma tusikie.
14:12 kitabu ni cha Isaya.
Ehe.
Biblia inasema hivi katika 14:12 kitabu ni cha Isaya.
Ndio. Ehe.
Inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Ndio. Ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
wewe nyota ya alfajiri.
mwana wa asubuhi,
Umesikia nyota ya asubuhi, mwana wa Sasa twende katika 22:16 alafu tusome tusikie naye huyu anaitwaje.
wa asubuhi.
Wewe unachukua yule wa huku unamfanya yule wa huku. Huyu wa huku ni shetani, nakubali. 14:12. Huyo ndiye aliangushwa pamoja na malaika wengine. Haya, huyu naye ni Yesu. Kwanza inaanzia tu vizuri. Hebu soma usikie.
Mimi Yesu
Huyo sasa anatangulia, mimi Yesu.
nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa.
Twende. Ehe. Ndio.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa
Ndio. Ehe. Ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
ya asubuhi na roho
Sikiliza, nyota yenye ya ile ingine ilikuwa hivyo, haikuwa nyota yenye kung'aa.
yenye kung'aa ya asubuhi. Hapana, ule alikuwa nyota.
Hiyo ni vitu wewe umeongeza tu. Sasa ile swali umeuliza, unataka mahali Mungu anasema Yesu amekufa, mpaka ujue Mungu anaongea aje, anaongea kwa njia gani. Kulingana na Biblia, Mungu anaongea kupitia mitume na manabii. Si ati tunangojea Mungu akuje hapa aongee. Wewe unataka tu Mungu akuje hapa akuongeleshe? Mungu anatumia manabii kuongea, anawaotesha wahai, ufunuo kutoka kwa Mungu, wanaongea maneno ya Mungu. Sasa kwanza nisaidie kitabu cha Ibrania 1:1. Nikuonyeshe saa hii Mungu anaongea kwa njia gani.
Waebrania 1:1
Soma usikie.
inasema hivi, kitabu ni cha Waebrania 1:1.
Ehe. Twende.
Biblia inasema Waebrania 1:1, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
Ehe. Mungu safi. Mungu alisema zamani na baba zetu kupitia manabii.
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi
Twende. Ehe. Sikiliza Sulle. Saa hii tuko hapa hapa Dar es Salaam.
amesema na sisi katika mwana,
Kumbe Mungu leo anaongea kupitia nani?
kupitia mwana
Kwa hivyo vile mwana anasema ndio Mungu amesema.
amesema.
1:17 Ufunuo wa Yohana.
Nami nilipomuona nikaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ehe. Kama twende.
Akaweka mkono wake juu yangu akaniambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Ehe. Twende. Mimi twende. Ehe.
Nami nilikuwa nimekufa, Na tazama ni hai hata milele na milele.
Maliza. Hata huyo ni Yesu anaongea hapo ya kwamba alikuwa amekufa na ako hai milele na milele, na Mungu anasema nasi kupitia kwa Yesu. Hiyo nimekujibu. Sasa ukaja hapa kuniambia ati sijui Kiswahili. Hapa kwanza tunaongelea mambo ya dini. Unajua wale wanaongea Kiarabu kule Waarabuni na Kiarabu ambaye kiko kwa Qur'ani ni vitu mbili tofauti. Sasa tunaongelea kuhusu mambo ya dini. Qur'ani inasemaje? Hebu nisaidie Qur'ani 3:145. Kulingana na Qur'ani hakuna mtu anaua mtu, hakuna ajali inaua mtu, ni Allah anaua kupitia hizo ajali. Kwa hivyo Yesu aliuawa na Allah. Umeguza? Unasema uguzi.
Hajagusa.
Ndio nikatoa dalili, Allah alimuua Yesu. Kama waliosema wamemuua, Allah anawaambia mkumuua, ni mimi nimewaua. Soma hiyo andiko hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Maliza.
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa ajali iliyowekwa.
Nafsi yoyote haitaweza kufa. Twende. Kumbe nafsi yoyote haiwezi kufa bila nani?
Bila amri ya Mwenyezi Mungu iliyowekwa
Kwa ajali aliyofanyaje? Kwa hivyo Yesu aliuawa na nani?
na Allah.
Ndio nikauliza, huyu anasema hakukufa. Sasa kama hakukufa, si utoe aya? Yesu alikufa, aliuawa na Allah. Mbona mguzi? 3:55 baruani ile nini Ibn Kathiri. Wewe na mununue vitabu bwana.
Walichukua huko.
Peleka kitabu huko wewe bogo wewe.
Mboga niletee Ibn Kathir.
Kwanza wewe hujui kusoma Kiarabu, hata najua hujui. Ndio naona unafanya hivi na kalamu, unashindwa kinarudi pande gani naenda pande. Dakika zangu zimeisha.
Bakia hapo hapo, bakia hapo mtumishi. Okay, ondoka. Haleluya. Haleluya. Majibu ya mkufunzi anayeongozwa na Roho wa Mungu. Na wote tuseme amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uzuri wa unajua kuna kitu kama jibu limejitosheleza, yani unajisikia raha. Raha. Naam, ni mkaribishe mwenyekiti mwenza ili aendelee na kumkaribisha dokta.
Waislamu takbir. Bado takbir. Bado takbir. Yaani unataka kusilimu? Waislamu. Naam. Yaani sisi wengine tunaishaje? Aya Mungu anasema sasa ntantalila tantalila, ndio maana naambia huyu mkufunzi, mkufunzi ni mwanafunzi wa mwalimu eh. Sasa inawezekana alikuwa anakula boda. Dr. Sulle, hivi swali limejibiwa kweli? Alafu piga la msomali wa nyongeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndacha ametoa aya ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema, na haitoki nafsi ya kiumbe yoyote duniani isipokuwa kwa ajali iliyopangwa na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Anataka kuifundisha jamii kwamba Allah ndiyo mwenye mamlaka ya kuua. Leo anautangazia Uislamu rasmi, Mungu wa Waislamu kamuua Mungu wa Wakristo. Yaani kwa idhini yake, yani kwa idhini ya Mungu wa Waislamu kagonga Mungu wa Wakristo kamuua. Wakristo shikamoo. Kumbe jimungu la Waislamu lina nguvu eh? Hii nilikuwa sina hii. Hii nilikuwa sina kabisa hii. Ndio nimeijua leo.
Nataka nikwambieni ndugu yangu, nataka nikwambie swali liko pale pale. Ufunuo 1:17, Yesu anasema yeye alikufa kisha akafufuka. Swali linakuja, ni Yesu gani? Katika Ufunuo sura 22 ya 16, Yesu huyu sifa yake ni mwanga wa alfajiri, jua la alfajiri. Kwa mujibu wa Isaya sura ya 14 tunaambiwa aya ya 12, ufafanuzi wake huyu wa jua la alfajiri ni shetani. Kwa hiyo aliyekufa hapa si Yesu, ni shetani. Na hata ukisoma Biblia ya Afrika majibu ni hayo hayo. Soma tafsiri haraka haraka. Mwanga wa alfajiri ni Yesu gani huyo?
Nyota ya asubuhi
Nyota ya asubuhi.
kwake Brel Hailel, ile iliyo inayong'aa, nyota ya asubuhi, Luciferi, mchukua mwanga ya ufalme wa Babiloni
Aha. Tulia. Kwa mwanga alfajiri ni Lucifer shetani. Kwa mujibu wa Biblia huyo ni Lucifer shetani. Maliza.
na shetani.
Huyo ni shetani. Kwa aliyekufa hapa si Yesu, ni shetani. Swali langu, sitaki Yesu kasema. Kwa kuwa muuaji ni Mungu na ndo mwenye kuidhinisha kifo, hakiwi mpaka kwa idhini yake. Wapi kasema Yesu kafa? Aya.
Sallallahu ala Muhammadi. Swali bado lipo ndani ya mada kwa mnaosikiliza. Je, Yesu alikufa msalabani? Imekwenda sasa, tupo kwenye maswali na majibu. Mwalimu upande wa Waislamu anauliza swali kwa mwalimu upande wa Wakristo. Aya gani Mungu anasema? Sikiliza tena. Aya gani Mungu anasema? Sio fikra za watu. Aya gani Mungu anasema Yesu kafa msalabani?
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji Ndacha, nikushukuru sana kwa namna unavyotoa majibu. Ninaamini unaongozwa na Roho wa Mungu, na si lazima watu waelewe leo. Kwa kutafakari, ataenda nyumbani ataelewa. Haleluya! Wewe gonga msumari penyewe penyewe kabisa. Nikukaribishe mchungaji, mtumishi wa Mungu Ndacha.
Kwanza ndugu yangu Sule, nishakwambia kulingana na Isaya 14:12 inaitwa nyota ya asubuhi. Kulingana na 22:16 inaitwa nyota ya asubuhi yenye kung'aa. Hiyo ndio tofauti. Unaona eh? Sasa hiyo ndio tofauti. Hao ni watu wawili tofauti. Kama unaogopa Mungu ukubali tu ni hivyo. Alafu kitu ambayo umekubali ukasema kumbe ati Mungu wenu amemuua Yesu. Hiyo kwanza ushakubali hivyo. Lakini kulingana na Biblia, jina Mungu ni jina la ni lugha ya Kiarabu. Ikitamkwa Mungu kwa Kiarabu ni Allah. Unaona eh? Ataya. Nikupe haya 7 7 mia, Qur'ani 7 158 178. Mnanipea kibarua kigumu. Jina Mwenyezi Mungu Allah. Hivyo tu mahali kumetajwa Mwenyezi Mungu ni jina Allah. Sasa kusema Mungu alimuua Yesu, hiyo ndio ilikuwa sababu ya Yesu kuja duniani. Mungu alimtoa mwanawe afe. Sasa wewe umekubali kweli alikufa, Mungu alimuua Yesu, lakini akamfufua. Unaona eh? Ushamaliza mada. Ukifikiri unashangilia umemaliza mada, kwa sababu ushakubali kumbe Mungu alimuua Yesu. Sasa ukabida ulimi ukasema Mungu wetu aliua Mungu wenu. Hiyo sasa, hiyo ni ushabiki. Lakini nishakwambia Mungu alimtoa mwanawe akafa kwa ajili yetu. Hiyo ndio ilikuwa mada. Alafu nikawa na hoji na microphone Pewa. Sasa badala wewe ujibu swali, unakuja kuweka vitu zingine ambazo hazieleweki. Nishauliza, kuna andiko lolote katika Qur'ani linalosema Yesu hakufa? Sasa wewe unaniuliza wapi Mungu anasema Yesu alikufa? Nishakwambia Mungu anaongea kupitia mwanawe. Sasa kwa sababu 1:17 unakataa, nisaidie Ufunuo 2:8, nikusaidie na andiko lingine basi.
Ufunuo 2:8
Hey, tena hiyo andiko, tena hiyo Ufunuo umeitumia wewe. Yesu ameongea. Sasa hii wakati imekukaba unasema ati ni shetani. Sasa shetani alikuwa amekufa alafu akafufuliwa, ako hai milele na milele. Wakati Mungu anasema kifo cha mwisho ni shetani atauawa, atakuwaje hai milele na milele? Nyinyi ni wa wapi bwana? Yaani mnataka kutuambia shetani ataishi milele kama Mungu? Haya. Ona mafundisho ya uongo ya Uislamu. Shetani tunamgoja awekwe katika moto wa jehanamu, akufe milele, sio awe hai milele. Andiko yasema alikuwa amekufa, ako hai milele na milele. Soma andiko hiyo.
inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiye anenaye, yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai
Ndio. Andika. Yeye ndiye anenaye. Yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa. Sasa kuja useme naye huyo ni shetani bado. Wa kwanza na wa mwisho tena ni shetani. Anasema alikuwa amekufa na ako hai milele na milele.
milele na milele.
Sasa kuja useme naye huyo ni shetani bado.
Bado dakika mbili.
Ni kwa dakika mbili. Sasa kumbe huyo amesema wa kwanza na wa mwisho, na alikuwa hai, na alikuwa hai, na alikuwa amekufa na ako hai milele na milele.
Na wa mwisho milele na milele.
Milele na milele. Hiyo ndio hoja. Sasa tuulize sasa, kwa mujibu wa Qur'ani, kwa nini tunasema hata Qur'ani nakubali Yesu kafa? Hebu nisaidie Qur'ani 383.
300
83, 183, 3183, changamka haraka haraka.
inasema 383, kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Qur'ani inasema hivi,
Ni dakika mbili, changamka.
niko hapo mwalimu. 383 kitabu ni cha Qur'ani inasema, wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mitume yoyote mpaka atuletee kafara ambayo huliwa na moto.
Ndio. Huliwa. Twende.
Sema, walikufikieni mitume kabla yangu kwa hoja zilizo waziwazi, na kwa hayo mnayoyasema, basi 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 basi, mbona muliwaua?
Twende. Ndio. Ndio. Kumbe waliokuja na hoja zilizo wazi walifanyaje?
Waliuawa.
Sasa Yesu ndio awe ameuawa mpaka awe na hoja zilizo wazi wa Qur'ani 2:87.
Zilizo waziwazi. 287 kitabu ni cha Qur'ani. Inasema hivi katika 287 kitabu ni cha Qur'ani, na hakika tulimpa Musa kitabu na tukafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam
Twende. Maliza. Nini? Nini? Zilizo
hoja zilizo waziwazi.
na waliopewa hoja zilizo wazi walifanyaje? Na Yesu alipewa hoja zilizo lele.
Waliuawa. Hoja zilizo waziwazi, aliuawa.
Kwa hivyo alifanyaje? Muna hoja, muna. Mko weupe, weupe pepepe.
Halo? Ndugu yangu Ndacha, arudi tena mahali pale kwa ajili ya kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Uzuri wa mdahalo wa kielimu, unapima swali, unamuuliza swali, alafu mjibuje, unampima na majibu yake, inaleta raha sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naam, nikukaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya swali moja. Karibu.
Asante. Mada ya leo, Yesu alikufa na kufufuka, ndio mada ya leo. Sasa nataka niulize swali ndani ya mada na ninaomba kujibiwa. Sasa msomaji, nipe Luka 23:52.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka kaburini.
Safi. Ndio. Maliza. Tulia sasa. Tunaona mwili wa Yesu ulifungwa sada na ukawekwa katika kaburi. Swali sasa, mtu anayefungwa sada anawekwa kwa kaburi, huwa ako hai ama amekufa? Na sitaki bla bla.
Sikilizeni. Yesu alifungwa sada akawekwa kwa kaburi kwa andiko. Swali kwa walimu wa Kiislamu, mtu ambaye amefungwa sada kama vile Yesu alifungwa na akawekwa kwa kaburi, huwa yuko hai ama amekufa? Na sitaki bla bla. Sasa msomaji, chukua ile Biblia Qur'ani ile ya Ibn Kathir, ama unichukulie ya Wahamadia ukurasa wa 187, 87.
Ndio niko nayo. Inasema mili mili.
Inasemaje? Rudia tena. Hebu chukua hivi kama hiyo ni Qur'ani.
Hii ni Qur'ani.
Twende.
Inasema hivi, mili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Mili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile.
Yesu, Yesu akiwa umoja wao msalabani.
Rudia tena. Kumbe Yesu alipigiliwa wapi? Na hiyo ni kitabu gani?
Hii ni Qur'ani.
Hiyo ni kitabu gani?
Hii ni Qur'ani.
Imesema Yesu alipigiliwa nini?
Msalabani.
3:56 hiyo hiyo Qur'ani.
Inasema neno hili tawafa halina maana yoyote isipokuwa kuchukua roho, yani kufa.
Ndio. Isipokuwa yani. Haya sasa ukurasa wa pili.
Kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Twende. Lisilo. Kumbe Qur'ani inasema Yesu kufa ni haki.
Hakika kabisa hajakufa.
Hawa wanasema hajafanyaje? Qur'ani inasema
Kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa, hajakufa.
Hawa wanasema hajafanyaje? Qur'ani.
Kuwa amekufa, hajakufa, amekufa.
Hawa Qur'ani. Hawa ni Waislamu badia.
Haleluya. Haleluya. Mambo yanaenda vizuri. Tumshukuru sana Mungu kwa nafasi kama hizi. Nafasi hizi ni adimu sana. Tusikilize kwa makini sana maswali na majibu na maelezo yatatufanya tupate jambo fulani litakalotuondoa katika ujinga fulani na kwenda katika ufahamu. Nimkaribishe ndugu yangu mwenyekiti mwenza hapa.
Waislamu takbir. Bado takbir. Mimi ni msimamizi wa haki, tofauti na mwenzangu kidogo. Ndacha, Mwalimu Ndacha, kwa heshima kabisa, mimi sipo katika malumbano, nipo katika usawa. Na kuomba, nakupa dakika moja uulize swali lako, kwa sababu ulikuwa katika kuuliza swali. Nisikilizeni basi. Mimi ni mwenyekiti. Mimi ni mwenyekiti, niachieni mimi mwenyekiti. Uliza swali lako, alafu mimi nielewe unataka nini.
Mwenyekiti, swali yangu nimeuliza hivi. Nimesoma Luka 23:52. Alafu ikasema walimfunga Yesu sada wakamweka kwa kaburi. Sasa swali yangu nikauliza, nyinyi watu ambaye wanafungwa sada wanawekwa kwa kaburi kama Yesu alivyofungwa akawekwa kwa kaburi, huwa wako hai ama wamekufa?
Asante. Sasa swali mmelisikia. Mtu anayefungwa sanda na kuwekwa kaburini, sikilize. Mtu aliyefungwa sanda na kuwekwa kaburini yupo hai au amekufa? Ndio swali la Mwalimu Ndacha. Yupo hai au amekufa? Wakati huo nawakumbusha tena walimu na wasomaji, mkitoa aya mseme hii ni aya, na mkitoa sherhe mseme hii ni sherhe, sio aya. Mfano, kilichomalizwa kusomwa sio aya, ni sherehe ya aya. Kwa hiyo watu wawe wazi hivyo. Kwa hivyo tuwe tunakwenda sawa, ili watu wanaonukuu na kufuatilia wananukuu nini. Dakika 5 kwa ajili ya kujibu Dr. Sulle.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hii aya wanayosema nimesoma Qur'ani, nimesoma Qur'ani, hawajasoma Qur'ani.
Wamesoma tafsiri ya Ahmadia, Wakristo namba 2. Akili za Wakristo na Ahmadia wanafanana, ndio maana katika makundi ya Waislamu Ahmadia hawamo, hawaendi hija, hawaruhusiwi kuhiji. Yaani hata mkipiga makofi itabaki hivyo, wala haina mjadala. Kwa sababu kupiga makofi hakuna maana kwamba ndio nimesema uongo. Najaribu kusema ukweli na nitaendelea kusimamia ukweli. Hiyo tafsiri Ahmadia wanaamini hilo kama wanavyoamini Wakristo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, anasema yule kama ni shetani. Hivi shetani anaweza kuishi milele na milele? Yaani wewe Ndacha siku zote hujajua kwamba shetani tangu amelaaniwa mpaka leo hajafa na hatokufa mpaka kiyama. Ni wa mwanzo na wa mwisho shetani. Kwa sababu yeye tangu Adamu anatolewa katika neema ya Mungu shetani alikuwepo mpaka dunia itakapoangamizwa shetani yupo. Hujaelewa hili? Lakini swali linakuja, shetani aliposema nimekufa alafu nikafufuka alikuwa anamaanisha nini? Vifo viko vya namna mbili. Kuna kifo cha roho na kifo cha mwili. 9:60, Luka 9:59. 6:59. 9:59.
9:59.
Ndiyo, Luka. Haraka haraka.
Inasema akamwambia mwingine, nifuate.
Akamwambia mwingine, nifuate.
Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu.
Akasema Yesu. Ndiyo.
Akamwambia, waache wafu, waache wafu, waache wafu wakazike wafu wao.
Akamwambia tena, rudia. Kumbe kuna watu wanaweza kubeba maiti wanazika na wenyewe wafu kama Wakristo. Yaani unaamini mtu kafa naona kwenda kuzikwa pia umekufa. Ukifa kiimani we ni mfu. Shetani ni miongoni mwa viumbe waliokufa kiimani. Kwa hiyo kufa yeye kwake ni jambo la kawaida. Kwa unapouliza shetani alikaa milele, ndiyo amekaa milele, hilo halina mjadala. Tangu Adamu anatolewa kwenye rehema za Mungu mpaka leo shetani yupo tu. Manake ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Ile aya bado haimgusi Yesu. Ndio maana umekuja hapa nimekuuliza swali. Ikiwa idhini ya kifo anatoa Mungu, huyu Mungu aliyeidhinisha kufa kwa Yesu, wapi kasema Yesu kafa msalabani? Aya hiyo hujatoa na hutoi mpaka unakufa. Utang'ang'ania hapo hapo tu. Aya hiyo huna. Sasa swali linakuja, huyu aliyekuwa kaburini nani? Na kama alikufa, na yule aliyekaa nyuma nani? Inategemea. Inategemea. Majibu ya swali hili yako katika kitabu cha Yohana 20:11.
Baba we.
Yaani mtu akivishwa sanda akiweka kaburini anakuwa nani? 20:11 Yohana. Aliyeshuhudia tukio ndo anasema. Msikilize, sio wewe.
Lakini Mariamu alikuwa amesimama karibu na kaburi,
Lakini Mariamu alikuwa amesimama karibu na kaburi, kasimama hapa, kaburi ndio hilo hapo,
nje yake analia.
Alafu yuko nje ya kaburi analia.
Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia.
Basi alipokuwa analia hivyo, akainama, akachungulia ndani ya kaburi.
Akachungulia ndani yake, akaona malaika wawili
Akachungulia ndani ya kaburi. Mle kaburini akakuta malaika wawili.
wenye mavazi meupe
Na wale malaika wana mavazi meupe na wameketi chini, mmoja kichwani kwa maiti, mwingine miguuni kwa maiti.
wameketi, mmoja kichwani na mwingine miguuni. Hapo ulipolazwa mwili wake Yesu.
Hapo hapo ulipokuwepo mwili wa Yesu.
Nao wakamwambia, Mama, unalia nini?
Nao wakamwambia wale malaika, mama, unalia nini?
Akawaambia, kwa sababu amemuondoa Bwana wangu,
Akamwambia, kwa sababu amemuondoa Bwana wangu, wala simjui alipowekwa.
wala mimi sijui walikomweka. Naye akisha kusema hayo,
Kisha akisema hivyo wakati maiti iko kaburini, akageuka nyuma, akageuka nyuma, akageuka nyuma.
akageuka nyuma, akageuka nyuma, akageuka nyuma, akamuona Yesu.
Takbir! Aliyekaa kaburini sio Yesu, ndio uambie watu nani? Ibilisi yule. Mimi ninavyojua yule shetani. Yesu hajakaa kaburini. Atakaje kaburini na hajafa? Yesu, endelea, maliza.
Akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamuona Yesu amesimama.
Takbir! Aliyekuwa Pale sio Yesu. Yesu alikuwa nyuma yake. Sasa ukiniuliza yule alikuwa nani, ndo tukuulize wewe unaing'ang'ania kafa. Yule nani? Lakini sisi tunajua Yesu alikuwa nyuma ya Mariamu Magdalena, pale hakuwepo Yesu. Ushanielewa?
Waislamu takbir. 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 Ukishakuwa na mwalimu lazima ujiamini, eh? Ndio maana unaweza ukajinasi ukatamba kabisa. Hebu rudi uliza tena. Unajiamini. Sasa tuwape wazungumzaji dakika 3, eh? Wajiulize.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninachokishukuru sana, Biblia huwa inazungumza vizuri sana. Angeendelea kidogo pale, ni anyway, sigusie pale. Na nimkaribishe kwa swali la nyongeza mtumishi wa Mungu.